Yo, mambo vipi wajetu wa Fety Media? Ni time nyingine hii hapa nzuri kabisa, tunakutana mahali ni pale pale Fety Media. Cha msingi ni kusubscribe kama huja subscribe, mdau wetu ambaye umeanza na Fety Media toka inaanza mpaka tulipofika hapa, jambo la kumshukuru Mungu, lakini kukushukuru wewe pia kwa sababu wewe umecheza ile pati yako vizuri kabisa na bado uko na sisi. Lakini pia kama kuna lolote ambao tunakwenda long, usisahau kuacha comment yako pale na sisi tupate kupitia, tujue kwamba okay, tukifanya hivi itakuwa bora zaidi ya hivi ambavyo tunavyofanya. Lakini vile vile nikwambie tu kwa wewe ambaye ndo mtu mpya unatupata kutusikia saa hii, nikukaribisha na nikwambie huwezi ukaja kujutia kutuchagua Fety Media kama media yako ya kukuhabarisha, kukupa kile kitu ambacho nafsi yako yenyewe ikipokea yenyewe inafurahi kwanza. Nobody ambaye ashawahi kuona nafsi, lakini nafsi unakuta inafurahi. Imagine. Umeona, mambo ni mengi sana, tuko na habari za michezo, burudani, mikasa, matukio na vitu vingine moto moto, vyote utakuja kukutana navyo huku Fety Media. Na humu ndani leo siko peke yangu, niko na mwenzangu atakwenda kujitambulisha anaitwa nani, lakini baada ya hapo moja kwa moja tutakuletea ile habari au kile kitu ambacho tukasema no, hakiwezi kaenda tu kama kilivyokuja. Lazima tuwafikishie wadau wetu wa Fety Media wapate kujua na wao habari zote ambazo zinakuwa zina happen mjini, mambo yote ambayo yanakuwa na happen hapa na pale, muhimu yote, basi unakuwa mtu wa kwanza kabisa. Wewe kama usha turn on notification, basi lazima uwe mtu wa kwanza kupata habari hizo. Ndugu yangu, mambo vipi?
Mambo ni good kabisa, mambo ni safi, mambo ni shwari. Yap.
Sawa sawa. Bana, siku mbili kama sio moja nyuma ilikuwa ni celebration ya ndugu yetu Harmonize. Alikuwa ndo kumbukizi I can say that ya birthday yake. Lakini hatupata kuona kwamba aliposti au alionyesha kwamba yuko sehemu fulani ana celebrate hivi na vile, hapana. Japokuwa tamanio watu wengi sana walikuwa wametamani siku hiyo maalum basi angeifanya kusherehekea na watoto yatima. As you know, Tanzania tumekuwa na hiyo akili kwamba siku ile unaweza kaenda kushare watoto yatima kwa sababu na wao pia unawapa encourage, una encourage, yani kuna vitu vingi ambavyo unaiona kuwa wanaona kumbe na sisi ni watu wa kawaida. Apart from that pia kuna watu makundi maalum wasiojiweza na vitu vingine kama hivyo hapo. Lakini mwisho wa siku tukaona amemute, yuko kimya, na ukumbuke yeye ni Muislamu pia ajabu. Kwa hiyo watu pia walikuwa wametarget wamuone hata katika kufuturisha siku hiyo kama Whozu alivyokuwa amefanya siku ya birthday yake, lakini haikutokea hivyo pia. Unadhani pengine ni kwa nini aliamua birthday yake ipite hivyo kimya kimya tu mwaka huu?
Hapo kwa msanii Konde Boy, I mean Harmonize, naweza nikasema kwamba ameamua nanili siku yake ya kumbukizi ya kuzaliwa ipite free kabisa pasipo kuwepo na maneno mengi.
Au pengine ndo wale watu ambao wanafanya hawataki community ipate kujua
Yeye kama msanii mkubwa, Harmonize ni msanii mkubwa sana katika nchi, kwao amepata hiyo nafasi akitokea WCB na akafungua lebo yake. Kwao bado anaendelea kufanya vizuri. Kwa mtu kama yule, kitu chochote ambacho atafanya, comments zitakuwa nyingi kwa mashabiki na kwa watu wengine ambao wanafuatilia masuala ya mziki. Sasa yeye kutaka mambo hayo mengi. Najua kitu kikifanyika, kuna mambo mengi yanaibuka ya uongo na kweli. Kutoka kwa mashabiki na kutoka tu kwa wadau mbalimbali wa mziki. Kwa nahisi yeye hakutaka tu maneno mengi ya nanili ya
kwamba off yake pengine angefanya na watoto yatima ingeonekana kwamba ni mtu fulani anataka kushow off kwamba hivi na vile, au
yapo inaweza ikawezekana kwamba kumbuka nani Konde Boy baada ya kutoka lebo ya Wasafi kuna ushindani fulani kuto kukubaliana na hali ya hao wasanii kutoka Wasafi. Sasa ni kama wana beef yani, kwa hiyo kuna misunderstanding between yeye na lebo ya WCB. Kwa hiyo chochote atakachofanya jua kabisa kitapingwa automatically na lebo ya Wasafi.
ina maana ni lebo direct au ni swala la mashabiki? Sababu lebo mpaka ikaanza kujibishana na mtu basi ujue kuna mpunga mezani.
Ya hapo
Mashabiki.
kwenye utofauti unaweza nikasema kwenye mashabiki. Mashabiki ndo kila kitu, kwa sababu suluhu comments zao ndo zinazalisha mambo mengi. Kitu kilikuwa kidogo, lakini watu wakishaanza kukiingilia kati kupitia comments, kitu kinakuwa kikubwa wakati kilikuwa kidogo. Na comments za mashabiki na wadau mbalimbali ndo huwa vinazua mijadala mbalimbali za wasanii. Msanii kafanya kitu kwa lengo tu la maybe kufurahia tu, lakini kupitia comments za watu zinaibua kitu kingine kabisa ambacho kilikuwa kipo. Kwa mijadala kibao inaibuka juu ya hilo.
hilo neno au kitendo ambacho amefanya msanii.
According to him anakwambia tutarajie makubwa zaidi ya yale ambayo ameyafanya, lakini pia akaambatanisha na kuonyesha zile top list ya ngoma zake ambazo ziko juu on top katika YouTube, I mean kwenye Boomplay na mitandao mingine ambayo imekuwa ikifuatiliwa kama digital platform za kuuza miziki ya wasanii. Wewe unazungumziaje kwanza yeye kutupromise makubwa zaidi? Anakuambia makubwa zaidi yanakuja, tuendelee kuwa pamoja. Nadhani makubwa yapi hayo ambayo anayataka? Maana watu wengi wamekwambia kwamba kwa level ambazo zinafika Harmonize basi ni level ambazo katika ile ikitoka top 3 huwezi ukamwacha. Mean kwamba atakuwepo Diamond Platnumz as always, Alikiba, lakini atakayefuata ni Diamond ni I mean ni Harmonize.
Kuhusiana na kuahidi mashabiki kwamba tutegemee makubwa, yeye kama msanii ana wajibu mkubwa wa kuwafanya mashabiki wake wasimchoke na waendelee kumsupport. Ni kama tu timu ya mpira, timu ya mpira ikiwa inafanya vizuri, automatically hata mashabiki zake watakuwa wanafurahia kuiona timu ikicheza uwanjani. Kwa yeye kufanya vizuri kwake ndo kuongeza imani kwa mashabiki kwamba tuna msanii na tupo nyuma yake. Kwa ni wajibu wake kufanya vizuri ili mashabiki wake wasijutie kunani kuwa naye katika swala la muziki. Kwa ni jambo la heri, tuombe dua anaweza akafanya vizuri kwa sababu ni mtu ambaye anawakilisha nchi. Leo anaweza akawa Tanzania, kesho akawa Nigeria anatoa show. Sasa tayari atakuwa amepeperusha bendera ya Tanzania kwamba tuna wasanii na sisi ambao kidogo wamefika hatua fulani hivi nzuri ya kujivunia.
Okay.
Yeah.
I hope uko ushauri wako kwa vijana ambao wanachipukia katika music, lakini wamekuwa ni watu ambao ni mapema sana sana kwa wao ku give up. Tunaona kina Nuhu Mziwanda ni wasanii ambao walifanya vizuri sana, lakini mwisho wa siku kutokana na mambo mawili matatu, mara ruke mtandaoni, kuna watu anakwambia, kuna watu wanaminyia, kuna watu wanambania, kuna watu ambao wanafanyia vitu sivyo, na ilipelekea mpaka kuna kipindi fulani ikaonekana kwamba aliyekuwa mpenzi wake Amini Shilole alikuwa anaminyia minyia sana vitu mradi asipate kupata ile nafasi sahihi ya mziki wake unapo deserve kuwa.
Vijana naweza nikasema kwamba sio kitoto kufikia mafanikio yako. Ni sio kitoto na kitu ambacho kinaweza kikakufanya wewe kufikia ndoto zako. Kitu pekee huwa ni jitihada za kufanya ufike unapopataka wewe. Kwa hiyo tusiwaone wenzetu wamefanikiwa akina Platinum, akina Harmonize. Uzuri Harmonize alijaribu kuweka maisha yake halisi, alitoka vipi katika swala la mziki. Ni mtu ambaye alikuwa anatamani nini hapo awali? Alikuwa anatamani mpira, lakini kwa mziki akazamia, kwa kakutana na changamoto kibao, lakini hakujaribu kukata tamaa, maana aliamini kipaji chake ndo mtaji wake, ndo bosi wake, ndo kila kitu kipaji. Ametumia kipaji chake na kimemweka hapo alipo. Kwa hiyo ni jambo la kujivunia kwa wale ambao wamejaliwa sauti, vijana wamejaliwa tasnia ya kuigiza, ya kufanyaje, watumie sanaa vizuri.
Okay, nikushukuru sana.
Asante sana.